Mimi sina mengi, ajenda ni moja. Na kabla sijaenda, Tawe movement is alive. Tawe movement is alive. Kwa hivyo mimi kama Francis, ajenda nimesema ajenda ni moja, na naenda kuongelelea mambo yenye imehappen jana. Nasema hivi kwa sababu jambo la kwanza, mimi kama Francis najivunia kuwa Mluhya na siwezi songa nyuma ama nianze kutapatapa hapa na pale. Mimi ni mtoto wa Ingo. Kwa hivyo nitasema hivi, niko na machungu sana na nimehuzunika zaidi. Kwa sababu gani? Ile rumors yenye inaenda huku na hapa na pale, watu wanasema eti mandugu zetu wamepiga mtoto wetu. Mimi nataka kusema hivi, sisi tumekuwa kitu kimoja. Sisi jamii ya Mulembe na jamii ya Luos tumekuwa kitu kimoja. Kwa hivyo ule mtu mwenye anajaribu kutuseparate, namwambia ya kwamba afanye nini? Ashindwe. Kwa sababu gani niseme hivyo? Nataka kusema kuambia wale watu wenye wametenda kitendo kama hiyo kwamba wanahatarisha maisha ya nchi yetu. Kwa sababu gani? Hayo maneno yangefanyika alafu tubaniwe na international ama na FIFA, hatungeweza, hatungekuwa na uwezo wa kuonyesha wa kuleta CHAN ama game yoyote hapa nchini. Kwa hivyo mi nasema hivi, wale watu wenye wamekuza kijana yetu, hata kama mnasema anakula vyenye anakula, mimi nasema ya kwamba mtoto wa Mluhya alalangi nje. Analalanga wapi? Analalanga kwa boma. Analalanga nyumbani? Analalanga nyumbani. Kwa hivyo sitaongea mambo mengi. Nasema ya kwamba mandugu zetu mashemeji, hatuna ubaya na nyinyi. Hatuna ubaya na nyinyi kabisa, kwa sababu tunajua kuna watu wametumia nafasi ya Right Honorable Raila Amolo Odinga kumchafua jina. Wametumia maneno wakaenda kufanya mipango yao kwa kuharibu jina la Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo mimi kama mtu wa kijana ya Mulembe, mimi najua ya kwamba tuko pamoja, lakini tukiwa pamoja mjue ya kwamba Tawe movement is coming, Tawe movement is alive. Kwa hivyo tuheshimiane, tuheshimiane. Na nikimalizia Bwana Spika, tukimalizia Bwana Spika, nilisema hapa juzi, jana nini juzi, ya kwamba kuna mwenzetu hapa na saa hii ako hapa, na ningependa niongee mbele yake ya kwamba Mr. Isaac alikuwa opposition, alikuwa ana oppose serikali ya spika wetu. Kwa hivyo sioni maana yoyote ya Isaac kukuja kusimamia mkutano siku yoyote kuanzia leo. Kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Kwa hivyo naambia spika, Mr. Isaac amekuja kupokonya serikali, amepeleka serikali nje. Kwa hivyo mnataka serikali ya spika wetu iende ama isiende? Mnataka iende ama isiende? Kwa hivyo spika, nataka utueleze ya kwamba Secretary General wa Bunge la Mwananchi ni nani? Mimi nasema ya kwamba Isaac si General Speaker nini, Secretary General wa Bunge la Mwananchi. Kwa hivyo I rest my case. Mubarikiwe, sisi tumeshikana na nchi itaendelea. Asanteni.